Koni kule Ivory Coast. Ndio hivyo.
Bye bye.
Mambo yamekuiva kabisa.
Bwana, wewe unadondoka kama listreka kabisa, unajua wewe. Umedondosha listreka.
Jamani.
Kwanza kama CMG hauwezi kushtushwa na hali hii kwa sababu CMG siku zote pale ambapo kumekuwa na matukio makubwa basi CMG inapatikana, na AFCON 2023 ambayo inakwenda kuanza pale Ivory Coast ni tukio kubwa la kimichezo, na kama CMG tunasema sisi tunakwenda kuwakilisha. Hii ni timu, unaweza kusema hii ni timu ya taifa ya waandishi wa habari. Tumekuwa tukiona mataifa mbalimbali yakiwasili pale Ivory Coast kwa namna yao ya kipekee, na sisi kama waandishi wa habari tukasema kuna namna ambavyo lazima na sisi tuingie kwa namna yetu kuwakilisha Tanzania, ndio maana unatuona hivi. Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya michuano ya AFCON, na kwa sababu hilo ni jukumu letu kama waandishi wa habari kuhabarisha watu kile ambacho kinachotokea pale. Tunafahamu watu wengi watafuatilia zile dakika 90 ambazo watakuwa wanaziona, ambazo zitakuwa zinaonyeshwa live na channel mbalimbali, lakini kuna mambo mengi ambayo yapo nyuma ya dakika 90 ambayo hawana access ya kuyaona. Sasa sisi ndio tunakwenda kudili na mambo hayo kuhakikisha tunawahabarisha, lakini safari hii tunasema tusingeweza kwenda peke yetu kuamua tu kwenda, lakini tukakutana na Bet Power na wenyewe kwa sababu ni wa kimataifa wakasema lazima tuunganishe nguvu, tunakwenda. Kwa hiyo safari hii ya timu ya taifa ya waandishi wa habari inapewa nguvu na Bet Power. Tunaenda kuitangazia dunia kwamba Bet Power wako Tanzania na wapo kila sehemu na shughuli zao zinafanyikaje. Kwa hiyo tunakwenda kule, kutakuwa kuna zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa kwa wana Ivory Coast ambao watafanikiwa kukutana na timu hii ya taifa ya waandishi wa habari, kwa maana ya kofia, t-shirt, chupa za maji, vikombe na zawadi mbalimbali ikiwemo pia fedha watakwenda kuzipata kule hizo faranga. Kwa hiyo tuko hapa kama unavyoona, timu kubwa iko hapa. Hii ni timu ambayo inakwenda kuwakilisha na jukumu lake kubwa ni kutoa taarifa kupitia Clouds FM, kupitia Clouds TV, lakini pia kupitia social media kwa maana Clouds FM TV TZ, kupitia Clouds TV, lakini pia kupitia YouTube ya Clouds Live. Yote hiyo unaweza kushuhudia hivi, lakini pia kusahau mitandao yetu ya kijamii.
Swali la mwisho kabla sijaenda kwa Shafii Dauda. Kwa namna ambavyo Taifa Stars ilishiriki mara ya mwisho alikufanya vizuri sana. Wale wenzangu wa kubeti wale kupitia Bet Power. Tunafanyaje hapa? Tuendelee kuiwekea Taifa Stars?
Tunachosema ni kwamba ikitokea, nieleweke, ikitokea Taifa Stars ikakuangusha, basi Bet Power ana nafasi ya kukuinua. Kwa hiyo wewe uchague. Kwenye kubeti wanasema both team to score. Kwa hiyo wewe unaweza ukabeti kwa Stars, unaweza ukabeti kupitia Bet Power, na naamini kimojawapo lazima kikuinue. Kwa hiyo usikate tamaa, lakini tunategemea kundi letu ni gumu kwa maana ya timu na CV zao ambazo tunazo kwenye group letu la F, lakini kwenye football chochote kinaweza kikatokea kwa sababu pia timu yetu imejiandaa.
Shukrani sana. Habari sio za asubuhi.
Safi kabisa.
Kwanza umependeza sana. Hii style bana umebuni nyingine. Tulikuwa na kipindi kwa World Cup tulikuwa na style yako, lakini sasa hizi nyingine hii kule Ivory Coast. Kwa nini?
Designer wa team CMG ndiye aliyetupa maelekezo haya, na unajua sisi ni watu ambao tunaheshimu profession za watu. Kwa hiyo nafikiri ashukuriwe. Ni nani designer yetu yule? Nani designer yetu?
Anderson.
Anderson.
Anderson ndio amefanya haya.
Enda kafanya yote haya. Na kingine kikubwa ni kuwashukuru ndugu zetu. Unajua wakati tunaelekea Ivory Coast, kuna wenzetu ambao wanaishi Tanzania, wanaofanya kazi hapa, Pacome na mwenzake Yao Yao wametusindikiza airport. Wametusindikiza, wametufikisha hapa na wakatupa maelekezo na kutupa ramani Ya maeneo ya kutembelea pale Ivory Coast, zaidi ya kuangalia mpira. Wametuambia kuna maeneo mengine mengi sana mazuri na wametuconnect vizuri sana, na amina tutakuwa wageni. Shukrani sana Pacome, kiungo wa dunia aka Zizu, na fullback anayekwenda na kupanda, anapanda na kushuka. Wameonyesha ukaribu na ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunakwenda kutoa taarifa kuwahabarisha Watanzania kama ilivyokuwa ada, kama alivyozungumza Mkazuzu alitangulia, kupitia platform zote za CMG tunaenda kuhakikisha tunawapatia Watanzania chakula wanapenda.
Sasa Shafii, nimeona kama ni crew nzima ya Sport Extra mnaelekea kule Ivory Coast. Huko nabaki nani sasa?
Tuko wengi na kingine pia unajua teknolojia imerahisisha vitu vingi. Kwa hiyo tunavyoondoka hapa ukiangalia tuna watu wote. Tuna macameraman, tuko na graphic designers, tupo na mimi na Edgar kama wachambuzi, tuko na Mkazuzu kama mtangazaji na ripota, tupo na mtaalamu wa masuala ya michezo, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Isa Masud, mtaalamu CPA Isa Masud. Tuko watu wengi sana, kwa hiyo naamini tutafanya yote ambayo Watanzania wanatakiwa kuyapata yanayotokana na mashindano ya AFCON, lakini pia kuna timu nyingine imebaki huku kwa ajili ya kuendelea kufanya coverage ya matukio mengine yanayofanyika hapa nchini kitaifa.
Shafii, umekuwa na timu ya taifa kwenye michuano mingi ya kimataifa, lakini this time tunaenda kushiriki AFCON kwa mara tatu nadhani, ukiachilia ile ya mara mwisho ambayo tulishiriki. Hatukufanya vizuri sana. Kwa namna ambavyo unatazama kikosi cha taifa ukilinganisha na mechi ya kirafiki ambayo ilicheza na Misri, unaona msimu huu tunaweza tukasogea mbele kidogo?
Mimi sipendi kubeti au kubashiri. Bado sisi tunajitafuta. Naamini tunapoelekea sio pabaya. Tulipotoka ni mbali na tulipo panatia matumaini. Tunapoenda panatia matumaini zaidi. Kwa hiyo mimi sitaki kuweka pressure sana kwa Watanzania kwa maana ya wadau wa michezo, lakini pia na wachezaji kwa maana ya timu ya taifa Tanzania juu ya kuwapa pressure kupata matokeo. Tumequalify, kwangu mimi inatosha. Ikitokea tumekwenda hatua nyingine itakuwa ni bonus na itakuwa ni jambo la kufurahia, lakini pia kama tusipovuka sioni kama tunatakiwa kutoa lawama au kutowapongeza wachezaji wetu na wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa nyuma ya maendeleo ya mpira, especially rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita wamekuwa mbele sana kuhakikisha michezo Tanzania inashamiri, na sisi ni mashahidi, tumeona juzi kwenye tukio ambalo la kusaidia kufanya fundraising ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kuzisaidia timu zote za taifa za michezo mbalimbali, na yeye akiwa kinara kabisa akichangia milioni 500 na wadau wengine wakafuatia, ikapatikana zaidi ya bilioni 3. Unaweza kuona kabisa ni serikali ambayo michezo imeipa kipaumbele sana, na hata unavyoona timu zinafanya vizuri kwenye level ya vilabu, kwenye level ya mwanamichezo mmoja mmoja, timu za taifa zina perform ni kwa sababu ya hamasa na namna ambavyo serikali imekuwa mstari wa mbele kuona michezo na inapiga hatua Tanzania. Na sisi kama wadau ni jukumu letu kusupport hizo jitihada na kuhakikisha sasa tuna play role yetu inavyotakiwa, ili kwa sababu serikali wao sio ma technician, wao ni watu wanaotengeneza infrastructure, miundombinu. Sisi ni wataalamu, tunatakiwa tutumie utaalamu wetu effectively ili tuweze kutengeneza bidhaa bora ambayo itatufanya na sisi tuweze kuchomoza kwenye anga za kimataifa.
Sasa langu la mwisho kabla sijakuacha uendelee na safari kwa sababu pia muda umeenda. Msimu huu tumeshuhudia kwenye kikosi cha taifa kuna maingizo ya wachezaji ambao wanacheza nje, inawezekana wamezaliwa nje lakini wamepata nafasi pia ya kuja. Unadhani wale wataweza kuleta chachu kwenye kikosi chetu cha timu ya Taifa Stars labda na kufanya vizuri sana?
Kama nilivyosema mwanzoni, mimi siwaoni kama wanakuja kuleta mapinduzi, kwa sababu ni wachezaji ambao ndio wamezaliwa nje, wanaishi nje, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao hawachezi top, hawachezi Level ya juu ya professional football bado na wao wanajitafuta, sio? Kwa hiyo siamini kama wana viwango vya hali ya juu sana vitakavyowafanya waweze kuwa kwenye level sawa na mataifa ambayo na yenyewe yana wachezaji wanatoka nje, mataifa ya Afrika Magharibi mengi. Nafikiri unaona jinsi ambavyo wao wachezaji wao wanatoka vilabu vikubwa, tunaona kwenye TV kila siku. Tunawategemea wanaotoka nje ni wachezaji ambao wametoka Tanzania wakaenda nje. Mimi kwangu mimi Mbwana Samatta, Novatus Dismas Miroshi, Simoni Msuva, na waona wakiwa vinara, wakiwa wachezaji ambao tunawategemea. Hao wengine ambao ni maingizo mapya siwaoni wakiingia moja kwa moja na kuwa sehemu ya kuifanya timu ya taifa kuwa bora zaidi. Huko pia nafikiri timing haikuwa nzuri kwa mtazamo wangu mwingine, haikuwa muda sahihi wa kuwaingiza kwa sababu hawakuwa sehemu ya mchakato wa timu kufuzu, ukimwacha Ben Stark pamoja na nani mwingine anavaa jezi namba 2. Waliobaki wengi wamekuja baada ya timu kuwa imefuzu. Waliobaki wengi wamekuja, yani wachezaji wenyewe hawajui. Kwa hiyo nafikiri hii inahitaji muda kutengeneza chemistry, kufahamiana na kuweza kutengeneza umoja, kwa sababu kinacho ifanya timu iperform, timu inashinda, timu ndio ina perform, sio individual ability, sio uwezo wa mchezaji mmoja. Idea nzuri, lakini bado haiwezi kuleta tija leo. Ikitokea chochote kile tushukuru. Au vipi bwana?
Haya bwana, nisikuache uende bila kwa ufupi kidogo tu. Generation ya kina Msuva na kina Samatta, nadhani ni wakati sahihi sasa baada ya kucheza hii michuano waachie kwenye kizazi kingine hiki cha kina Sopi.
Kwa nini waachie wakati bado na nguvu wanaendelea kucheza? Kinachokufanya uondoke kucheza ni nguvu zinapokuwa zimeisha. Lakini mimi simuoni Samatta kama ameisha, simuoni Simoni kama ameisha. Bado naona wana mchango wa kuendelea kuisaidia ili taifa. Tunatakiwa tu wa support na tuache kasumba. Unajua mara nyingi sisi kwetu mchezaji akiwa akizoeleka sana kwenye macho anafanya kitu ambacho mkizoea sana tunasemaje bado kinakuwa una kinai.
Una kinai, yes.
Yani wana kinai, lakini mwisho wa siku bado wanahitajika na tuendelee kuwapa nguvu ili tuweze kuona uko mbeleni. Hao wengine wakiingia sio mbaya, waingie taratibu. Umeona, baada ya muda nafikiri tutaweza kuwa na timu ambayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.